Kibenge TV.
Tunashukuru kupata muda tena leo asubuhi kuwa mbele zenu tukisema amani ya Kristo iwatangulie, na wote tunawatakia baraka na amani. Ni Fikirini yuko mbele zenu leo asubuhi. Tusome kitabu cha nabii Danieli, sura yake ni ile ya 6 na yake 10. Mbele tuombe Mungu. Kitabu cha nabii Danieli sura ni 6 haya yake ya 10, tutaruka 16 na tunamaliza na 20 yake. Biblia anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. 16. Basi mfalme akatoa amri, na wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likawekwa jiwe kwenye lango mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Ile sura ya mwisho wa 12 yake. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti kuu ya huzuni. E mfalme, akanena akamwambia Danieli, e Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika zake, naye ameyafumba makano za simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele zako e mfalme sikukosa neno. Amen. Tuombe Mungu. Asante Yesu, umetukubali magharibi asubuhi leo kuwa mbele zako. Wewe upande wetu, acha Roho aliye mwalimu atutie uvuli, afunike fundisho na mwenyewe awe mfunza tamalaki. Kitabu kizito kigumu cha unabii wa Danieli ndicho tujifunze leo asubuhi pamoja na ndugu ambaye atakifuata kitazama popote alipo. Roho abaki Baba na siwana kwetu, kwa jina la Yesu, amen. Nyote tunasema jambo. Nimesoma kitabu cha nabii Danieli. Danieli ni nani? Danieli ni mtoto wa mfalme Daudi ambaye amemzaa kwenye mlima wa Hebroni kwa mwanamke Abigaili, mke wa Nabali. Nakumbuka ya kwamba kwa Uria alizaa Sulemani na kwa Abigaili alizaa nabii Danieli. Danieli ameletwa utumwani Babeli hapa Iraki akiwa na umri wa miaka 17. Wakati mfalme Nebukadneza alipanda Yerusalemu kuzuru munji ile kapitali, alileta taifa mbili, Benyamine na taifa ya Yuda. Ni wale wawili walikuwa mkapitali Yerusalemu. Walipotoka Misri waligawa mji, walipogawa mji ni Yuda na Benyamine walikuwa na mkapitali Yerusalemu. Na Nebukadneza alipopanda ni ile taifa mbili tu na mfalme Yoyakimu, nao wameletwa utumwani Iraki hapo Babeli. Walipofikishwa Babeli, si Meshaki na Abednego peke yao, beko 42,000 na wanakaa kwenye mto Kebari. Ni hapo walikaa kwa mto Kebari. Na kitabu cha unabii wa Danieli kinagawanyika msehemu mbili kubwa. Sura ya kwanza hadi 6 Ni historia ya Danieli, hadithi ya Danieli. Lakini sura ya 7 hadi 12 hapo tunaanza unabii wa Danieli. Nabii alikuwa ni Ezekieli kwa wakati wa uhamisho, beko hapo kwa mto Kebari. Ni hapo anatabiri juu ya mifupa, bonde lenye mifupa mikavu. Israeli walipoasi Mungu, Mungu anamtumikisha mfalme Nebukadneza kama fimbo kwao, ili waende watumikie miungu. Maana Babeli ni machafuko, watu walioabudu miungu aiza zaidi ya 50. Na msura ya kwanza banageuza majina yao, banabapa majina ya miungu, Babidinego, Bashandraki, miungu ya kilimo, miungu jua, Belteshaza aliyekuwa mungu wa mfalme Nebukadneza. Hawakukataa kwa majina walioyapewa ya miungu, hawakubishana nayo wala hawakuikataa. Lakini walipopewa chakula na mfalme, chakula aseme wakazimu muoni mwao wasijitie unajisi kwa chakula cha kifalme. Labda waliwazia chakula hiki kimetoka kwenye mizimu au kwenye masanamu, aiza ni kambale, aiza ni nguruwe, aiza ni sungura, aiza ni pusi. Sababu Israeli walikataa kula nyama asiyecheua. Sasa chakula cha kifalme wa Babeli, wa miungu ya Babeli, baliogopa wasijichafue unajisi kwa chakula kile cha kifalme. Niko nazungumzia asubuhi ya leo, maombi ni silaha, maombi ni jibu, maombi ni jibu katika shida zako, katika maisha yako. Tumikisha silaha moja tu kubwa, maombi. Maombi. Utaona msura ya pili ni maombi iliwaokoa. Ndio maana kitabu cha Danieli ni kitabu cha sala, kitabu cha maombi. Msura ya pili, mfalme Nebukadneza alipolala usiku wa manane, alikwenda kuota ndoto, na alipoota ile ndoto aliita wafumu, aliita Wakalidayo, aliita Wajemi na watu mbalimbali ili walete maana yake, na aliwaambia atakayeleta ndoto hii na utafsiri wake atainuliwa kwa mtu wa tatu katika uwanja wa serikali yake. Na ilitisha, iliogopesha. Wasomi walifika ili wasome yale maandishi. Kuna utofauti wa maandiko. Haleluya. Kuna maandiko ya kiulimwengu, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili, Kifuleru, Kibembe, sijui Kishinwa, Kitaliana, utasoma. Utaitwa Bashinwa batasoma, Bangereza batasoma, Baswahili batasoma, Bafuleru batasoma, Wabembe watasoma. Lugha itasomekana. Na kuna lugha za benda kuzimu, maandishi ya benda kuzimu yako, na kuna yale ya mbingu yako. Na alipokwisha kuota ndoto aliwaita ili walete ndoto na maana yake na utafsiri wake. Na walipokuja kufika wote, wafumu walifika, waliita pepo, walipandisha pepo, haikuwezekana kuleta ndoto na maana yake. Sura ya pili, kilichookoa saa ilipofika, banamwambia Arioko, wende ulete visu. Chef d'etat major wa mfalme Nebukadneza anamwambia leta visu, leta vipanga, leta soda, bote kata na nyumba zao na wake zao na familia zao. Haleluya! Wote wakatwe, wote wakatwe. Na saa ilipofika watu wakufe wote mu Babeli, na walikumbuka Danieli, wale wana wa uhamisho waende waletwe, na walikwenda kuwaleta. Walipowaleta kina Meshaki na Abednego, Danieli alipofika hakumwambia mfalme uishi milele, alimwambia mfalme nipe muda. Anamwambia Arioko, mwambie mfalme nipe muda, na aliwapa muda. Na Danieli alipokwenda kambini kwa ndugu zake aliwaambia neno moja tu, ili tuombe Mungu. Haleluya, ili tuombe Mungu atuokoe na wenye hekima wa Babeli. Ya, asante sana.
Maombi ni jibu, ili atuokoe na wenye hekima wa Babeli. Na usiku wa manane Danieli akaona ile ndoto na maana yake. Kilichookoa siku hiyo ni maombi. Ya asante sana. Tena msura ya tatu banakwenda banachochea moto mara saba, utimilifu wa namba saba kwa Babeli. Lakini Meshaki na Abednego walitembea ndani ya jaribu la moto, sababu walikuwa wamejaa maombi. Maana dawa ya moto ni moto, Pentekoste ni moto, moto ni moto. Bovu wa bahati, zambi na ukabila zimeacha roho anakimbia ndani ya makanisa na elimu ikaongezeka ndani. Tujifunze teoloji ndo anakuwa Mungu, tujifunze teoloji ndo ataongoza hapa. Lakini Injili ya Mathayo imesema kwamba ni Matendo ya Mitume 6, angalieni nani aliye na Roho Mtakatifu ndani yenu ili awaongoze. Hapana elimu, hapana mwenye kusoma teoloji au lisansi nanga, mwenye Roho wa Mungu ndani yake awaongoze. Amen. Na msura ya sita nimesema Danieli nagawanyika msehemu mbili, msehemu ya kwanza hadi sita ni histoire, ndio maana niko muhistoire kwanza ya Danieli. Na msura ya sita Danieli ana miaka 90, nonanta ilishafika, alikwenda utumwani Babeli Irake, iko na diseta muwale mbane Meshaki na Abednego na Shadraki. Danieli ndo alikuwa na miaka mingi kuliko ndugu zake. Yeye alikuwa na miaka 17, ndugu zake bado miaka midogo. Na msura ya sita sasa ana miaka 90, nonanta. Biblia yangu imesema hivi, ilimpendeza mfalme Dario. Mfalme Dario alipoinuka kutawala, na ikampendeza juu yake na juu ya falme aweke maliwali 120, aunde guvernema ya 7 personnes. Na mwele 7 personnes akaona vema aweke watu watatu, watu watatu, mwale watatu wakuu watatu, Daniel akawa ndani ili mfalme asipate hasara. Maombi ni jibu, maombi ni solution ya mahitaji yako. Katika shida unayo, tumikisha maombi, ni jibu. Biblia yangu imesema kwamba Danieli akapata sifa nzuri zaidi kuliko wenzake wale watatu, akapata sifa nzuri na wale ndugu zake wale ambao walitumika nao wale watatu, watu Waarabu wa Babeli wakafikiri ya kwamba huyu ni mgeni, wameleta uhamishoni hapa jana jana na mfalme Nebukadneza, namna gani aje apate sifa nzuri? Wakatafuta nafasi, wakatafuta jinsi watapata neno juu yake la kumshitaki. Danieli akamwaminifu katika mambo yote. Wewe mwaminifu na jirani, uwe na maisha mazuri na jirani. Na utaona kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile 4 mstari ya 14, utaona mwanamke mjane anakwenda kwa majirani. Nabii Elisha anamwambia wewe utafute vyombo kwa majirani ili uweke ndani mafuta ulipe deni. Sababu alikuwa na uhusiano mzuri na majirani, bali mkazima vyombo. Sasa wewe haulopoli moto kwa jirani na unangoja kwenda mbingu. Penda jirani kama nafsi yako. Haleluya. Daniel hakujitukuza. Danieli hakudharau ndugu zake sababu anakuwa ministre pale. Hakujiba mwenye kiburi. Daniel hakulindwa na polisi. Daniel alilindwa na mbingu. Gabrieli mbingu ndio zimewalinda. Wapendwa, wana wa Mungu waliookoka na mbingu, tunalindwa na mbingu. Haleluya. Maana Zaburi imesema kwamba Mungu anaagiza malaika zake kufanya doria tunapotembea na kuamka. Tunalindwa na mbingu. Maombi ni silaha, maombi ni jibu. Walikafanya shauri. Halmashauri ni kundi la watu ambao wanakaa kwenye kikao kwa ajili ya neno fulani. Sababu vile baraza la Israeli lilikuwa na watu 70, 70 persone, balihusika mwa ile baraza ya halmashauri ya Israeli.
Ndio maana kuna baraza la kanisa, kuna baraza la serikali, kuna baraza la daveni, kuna baraza la chef de quartier, kuna makao bajije mbalimbali ba parke, kikao cha baraza cha watumishi. Kumbuka Yesu naye Injili ya Mathayo 26, wakafanya shauri juu yake ili kumkamata. Pendwa, tunapotembea watu wanafanya mashauri juu yetu ili kuangamiza maisha yetu. Wanatega mashimo, wanatuchimbia chimbia mashimo. Nakumbuka Yusufu alipotoka anakwenda kutazama ndugu zake porini. Hapo hapo baba anamtuma Yakobo, anamwambia angalia ndugu yako pale kwenye bonde la Dothani kama wana hali gani. Alipofika Mdotana hakuwapata. Mtu mmoja anamwambia wako Dothani, bali kwenda Sekemu. Na aliposhuka kwenda Sekemu, asema alimuona kwa mbali ndugu zake, wakafanya shauri la kumwangamiza, lakini Yuda akamwokoa. Roho malaika wa Mungu aliingia ndani ya Yuda ili amwokoe Yusufu. Pendwa, usingeliogopa mashauri ya wachawi, nao wana baraza zao. Wachawi wana mabaraza, wanafanya vikao ili kuangamiza maisha za watu. Tunapolala usiku wa manane, wanafanya vikao usiku, wanafanya vikao mchana. Ndio maana mtu anapita, mabunduki zinakukamata, masasi na kulilia, bali fanya shauri juu yako, hauna habari. Cha kuokoa mashauri yao yote ya giza ni kukaa ndani ya Yesu. Haleluya! Baki ndani ya Yesu, ni peke yake anaokoa. Wanatega sumu, hauko pale. Wanatega milonge, hauko pale. Wanatega mitego mbalimbali, mashimo. Na kazi ya mbingu ni kuturusha, kutuokoa na maadui, kuturusha na shimo za mitego mbalimbali. Ndio maana Zaburi moja imesema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, katika baraza la mashauri wasio haki, usienende ndani. Na walipokosa nafasi ya kumshtaki Danieli, wakasema hatutapata nafasi ya kumshtaki Danieli isipokuwa kwa Mungu wake. Haleluya! Bali jua kwa Mungu wa Danieli, kwa Mungu wake. Una Mungu gani wewe? Mungu wako ni Mungu gani? Ya, asante sana. Swali la kwanza ni lile, Mungu wako ni Mungu gani? Kuna Mungu mbalimbali. Kuna Mungu jua. Sijui je, Mungu wako ni Mungu gani? Ya, asante sana. Asema Mungu wao ana macho lakini haoni, ana mapua lakini hanusi, ana mikono lakini hagusi yai. Mungu, miungu, Mungu wa miti, Mungu wa sanamu. Ndio maana amesema msimfananishe Mungu na sanamu. Kuna amri 10 za Mungu. Unajua vile kuna amri 10 za Mungu, lakini kuna sehemu moja wapo, kuna kanisa moja ilishavunja moya, Bwana anatumikisha kenda. Usifananishe Mungu na sanamu. Hasa wanakamata sanamu wanaitia mbele, waende kumwabudu, wanaabudu sanamu, maana kuinamia sanamu busubuhi. Maana amri kwao inakuwa kenda. Ni wakina nani? Sijui. Amen. Na wakapatana mwalile shauri, tutafanya sheria muda wa siku 30, 30 jours, hakuna kuabudu Mungu mwingine mpaka mfalme Dario tu. Bali kubaliana, bali peleka habari kwa Dario, mfalme uishi milele, watu wako wameona vema, muda wa 30 jours tukuabudu peke yako tu bila Mungu mwingine. Dario aliposikia ile habari aliinuka, alikubali. Dario alisikia akubali. Dario hana habari ya kwamba kumbe ni shauri juu ya rafiki yake Danieli. Kumbe ni Danieli ndio wanafanya shauri ili waangamize Danieli, na ni mpendwa wa Dario. Na walipozunguka zunguka wale masutwa walipita pita, walipita, walipokwenda kufika bado Danieli akiwa naomba Mungu tofauti na Dario. Biblia imesema Danieli alipojua hizo habari ya kwamba wamefanya shauri juu yake, Danieli hakutafuta avoka kumtetea. Yuko Babeli utumwani, naye ni Myahudi, yuko etranger. Hakutafuta nani atanitetea kwa wakati huu, isipokuwa tu Biblia yangu imesema kwamba alipojua kwamba walifanya shauri juu yake, yangelikuwa wewe wala mie, polisi ingelifika haraka. Atata polisi ya wapi? Na polisi ilishafanya shauri juu yake. Akajifungia ndani ya nyumba yake Danieli. Aseme akakabili madirisha yake ya nyumba ikaelekea Yerusalemu. Hapo tu, haleluya. Akafungua madirisha yake ili yakabili Yerusalemu. Sikiliza mwimbaji, tuache nafasi usikie wimbo ikusaidie mbele, tuendelee.
Asante Yesu. Amina, amina. Yesu alisema, mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima.
Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima.
Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima. Yesu
Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima.
Yesu alisema mimi ndimi. Yesu alisema mzabibu na Baba yangu mkulima.
Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima.
Yesu alisema mimi ndimi. Haleluya. Mzabibu na Baba Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima. Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima. Kila tawi ndani yangu silozaa kuliondoa na kulitupa. Kila tawi mama ndani yangu lisilozaa kuliondoa na kulitupa. Yesu alisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu mkulima. Ila tawi mama ndani yangu lisilozaa kuliondoa na kulitupa. Sote tujikaze tumuite, kweli sote tutakuwa roho. Katika Yesu tutapata raha, katika Yesu tutazahi matunda ya kweli mama. Yesu yukadeta eko yeye ndalo ishe wakungu ishe data yenene yugahinga yane tutwe mbuto twetugamera itagaha bagiteme banaryoke yane tutwe mbuto igamera itaga bagiteme banaryoke yane tutwe mbuto igamera itaga bagiteme banaryoke. Yesu yukadeta ko yeye ndalo ishe wakunguba yenene ye muhizi ane tutwe mbuto igamera itagaha bagiteme banaryoke. Mama yangu we ujikaze, katika Yesu yote yatakuisha. Shida zako kweli yo. Dada yangu we ujikaze, katika Yesu kweli tutaota matunda ya kweli. Nawe mwenzangu kijana, katika Yesu tutazaa matunda. Haleluya mama, haleluya, haleluya yo, haleluya, haleluya kweli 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 yo, haleluya tutashinda. Tembeza injili yake Bwana, utapata raha, matunda ya kweli tutalipwa huko juu mbinguni yo.
Tulishasikia mwimbaji anaimba, tuongeze fundisho. Na Biblia imesema kwamba alifungua moyo ikielekea Yerusalemu. Yale madirisha alifungua, ni moyo wake ndio alifungua ili atazame Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu, aliye tofauti na Mungu sanamu, aliye tofauti na Mungu wa miungu. Haleluya. Akainua moyo wake iangalie Yerusalemu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo na Shadraka, amuoneshe mahitaji yake. Maombi ni jibu.
Una mahitaji yanakusumbua, fungua moyo wako, tazame Yerusalemu, tazama Mungu aliye hai, yeye ni jibu, yeye ni jibu. Na akaongeza maombi. Alipojua kwamba kuna mashauri juu yake, ilimupa nguvu ya kuongeza maombi, si kuvunjika moyo, bali ilimpa aongeze maombi. Jaribu linakuhimiza kuongeza maombi. Majaribu sikuvunje moyo. Bartimayo alikuta jaribu na lilimvunja moyo, lakini alizidi kupaza sauti, aliongeza sauti Bartimayo, "E Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu." Yesu ana 5000 personnes amwanture. Alisikia ombi na kilio cha Bartimayo, anasema kuna nini? Sikia sauti nalia, mumulete. Haleluya. Bartimayo alimvunja moyo, nyamaza, nyamaza, lakini aliongeza sauti. Na Danieli alipojua kwamba kuna shauri juu yake, Danieli akaongeza, akaongeza, na siku zimeenea, na Danieli anakwenda kuletwa. Danieli alipoletwa, mfalme ametaabika kumwokoa Danieli rafiki yake. Nifanye je? Na sheria ya Ujemi na Ujemi na igeuki wala ibadiliki. Na alitia saini, na Danieli anafungwa kwenye simba wenye njaa, jaribu, kwenye wachawi waovu, kwenye watu maadui wetu ambao wanalenga maisha yetu. Wakamweka Danieli mikononi mwa simba wenye njaa. Ya, Danieli anafungwa. Danieli alipofungwa, banamtupa ndani. Dario anamwambia Danieli, ewe Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako unayemtumikia aweza kukuokoa na zile simba zenye njaa. Haleluya. Mungu wako unayemtumikia atakuokoa. Mungu wako ni Mungu gani wewe? Ya, asante sana. Daniel anafika mwale tundu la simba. Ona gisi Mungu anaprotéger watu wake, gisi Mungu analinda walio wake. Ndo kazi ya Mungu, kutulinda, kutuokoa na maadui. Mungu anaagiza Gabriel, chef d'état-major wa malaika mbingu, anashuka mwa tundu la simba. Ale, bote calme. Bote calme. Haleluya. Bote calme. Daniel anakaa mle ndani mtundu la simba, na basimba wanamwangalia, barafiki. Kwa wanaangaliana. Kwa wanaangaliana. Dario analala macho. Dario kunyumba hakupata usingizi, hata miziki haikulia, hata burudani haikulia, hata chakula haikufika. Dario anauzika juu ya Danieli rafiki yake. Kalala macho mapema 4 heures, kama 4 heures, 5 heures ile. Dario analamuka mapema, anakimbia. Alipofika kwenye tundu la simba, kwenye lango, alishaweka jiwe. Jiwe. Kumbuka Yesu alipokufa naye, baliweka jiwe. Lazaro alipokufa, baliweka jiwe. Moyo wako ni jiwe. Ndio maana mahitaji yako haipati solution, sababu una moyo wa jiwe. Kuna jiwe kwenye mlango wa mahitaji yako. Mara Mkristo, mara mpagani. Busubuhi Mkristo, magharibi kwa wafumu. Hasa ni jiwe. Uko kwa marandevu busubuhi, magharibi uko maombi. Ni jiwe unaweka. Unaweka jiwe kwenye mahitaji yako. Jiwe kwenye lango la mahitaji. Haleluya. Yesu aliwaambia, ondoeni kwanza jiwe. Toa jiwe ndani ya maisha yako ili upate jibu la mahitaji. Jibu liko. Yesu yuko pale kutusikiliza maombi yetu. Anasema, tuombe lolote tutakalo, ataleta jibu. Kwa nini mahitaji yako haipati jibu? Ndani yako mna jiwe. Kwanza, mwaveni fulani bibi, mwaveni fulani, ni maajabu leo, leo hii, leo. Kitu nakiona cha maajabu, cha mzuri, cha kunipendeza. Mara banamuke ndio wanakuwa na bamba, na luhari. Kiswahili cha luhari, Kimbanda. Ni bibi mara ndio mwenye iko na babwana batano. Mwanamke ndio iko na babwana batano. Eko na gérer babwana batano. Anaambia, wewe utakuya 15 heures, wewe utakuya kesho 9 heures. Mwanamke. Sulemani ndio alikuwa na mwanamke 1000. Sulemani. Leo kwa nyakati za magharibi, ni bibi ndio anakuwa na mabwana batano, sita. Niko na leo ushahidi. Nishawaona. Kuna mtu alisha kugonjwa, balimleta kwangu mgonjwa kwa maombi, tuombe naye. Na anataka kufa. Eko mu dernière minute ya kufa. Hôpital Général ya Uvira na mkatala, mrudishe kunyumba, afie kunyumba. Na waliponiita ilikuwa vendredi, nende niombe naye. Zambi zinamleta kufa. Zambi Zinamleta kufa. Namwambia mama, ni zambi zinakusumbua hapa, ni zambi ya Yesu Bwana. Danieli, Biblia yangu imesema Danieli banamwambia, je, Mungu wako aliko? Danieli anajibu mfalme, Danieli anajibu mfalme. Dario anasikiliza. Danieli anajibu, mfalme, sina hatia mbele za Mungu na mbele zako. Dario aliposikia sauti ya Danieli inatoka kwenye simba wenye njaa, haleluya, aliruka akafurahia rafiki yake kupona. Anaita maskari wake, mbio, ale mumwondoe Danieli, toa Danieli, toa Danieli. Danieli wakamnyanyula, mzee wa miaka 90, wakamnyangula wakamweka nje. Dario anapana oda sasa, na mwe nabo mao mlifanya shauri kwa ajili yenu, wale wamechimba shimo kwa ajili ya maisha yako, usiogope, batadumbukia ndani wenyewe. Bali mfalme anasema mbalete na wake zao na watoto zao na baye huku, bale maliwali, bale ba député, bale ba gouverneur walifanya shauri juu ya Danieli, nao mubalete. Balipowaleta, Biblia yangu imesema nini? Wale wakamata na balitupa ndani ya lile simba wenye njaa. Aseme simba walishindana nao angali juu, mifupa balitafuna tafuna kama kalanga, bakawaangalilia ndani, hakukusalia hata mmoja. Simba alikuwa na njaa, bakabararua wote wakawala. Haleluya! Simwogope adui. Ajabu ni pale uko unakimbia adui, unahama maaveni juu ya maadui. Hey, bali nifata hapa, natamia mwaveni fulani, natakwenda mji fulani sababu ya maadui. Imani dhaifu, imani dhaifu. Tuna uwezo, Mungu alitoa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Wachawi wana uwezo kwa ajili yetu, wala jirani asikukimbize. Kazi yako ni kuchochea maombi. Danieli alichochea maombi, aliona kwamba majirani, marafiki zake wanainuka kwa ajili yake, ilimupa moyo wa kuongeza maombi. Akaongeza maombi mara tatu kwa siku aliomba. Uko naanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hauna hata tu miniti ya maombi. Na unapoomba maombi madhaifu, kona lala. Yesu, niko naomba maombi madhaifu, maombi madhaifu, maombi madhaifu. Danieli akaongeza maombi, akachochea maombi. Kumbuka Yesu naye pia alipoona kwamba saa zimefika za kukamatwa na maadui, aliongeza maombi Getsemani. Alipanda Getsemani ili aongeze maombi ndani, avikwe nguvu, avike nguvu. Jaribu lifikapo likukute katika imani nguvu. Pendwa, jibu langu ni moja tu, ongeza maombi. Maombi ni jibu, ni solution. Iwe magonjwa ni jibu, iwe uzazi, maombi ni jibu. Matasa wanazaa, iwe mahitaji ya kuolewa, yeye ndio Bwana wa kila kitu, vyote viko kwake, viko. Kazi yako ni kuongeza maombi. Siku moja dada moja ananipa habari, nimsaidie mahitaji, ana mahitaji ya Bwana. Fikirini uniombee Mungu anipe Bwana. Ilikuwa mercredi. Fikirini mwambie Mungu anipe Bwana. Nilimwambia nitaanza mahitaji na 21. Taomba Mungu juu yako alete Bwana. Na nilianza maombi magharibi. Nilipokwisha kuimba mwimbaji wa kwanza, wa pili niko naimba. Na mtazama yule dada ambaye nataka kuingiza kwenye maombi, eko uchi mbele yangu. Mimi nasema huyu dada niko nataka kuombea, anafika mbele yangu iko uchi. Pepo gani hii? Kuna nini? Nilipoinama bado iko uchi. Mbingu inaniambia ona sehemu ile anakaa pale, ya yule pajiwe pale, nenda muone. 21. Nitafanya moyo mgumu, anasema kwenda muone. Nilamuka na torshi na fimbo kumkono, nilimfuata kwenda kufika mjiwe. Eko natembea na Bwana na kujiwe. Mahotele yake ni jiwe, matele yake ni jiwe. Sana anashtuka. Papa, uko huku sasa? Ndio, nakufuata wewe. Unanipa mahitaji ni kuombea Mungu akupatie Bwana. Na kumbe na Bwana anatembea na wewe sasa hapa. Si Bwana huyu. Ho, Alikuwa kwetu papa ambaye nimshindikize, no anikamatia hapa. We mama zangu kamatia hapa. Hiyo siku nilimlaani na mpaka leo depuis 2002 na leo hayakuwa na bwana. Na hata olewaka tena, maana hata ujana wake na regle yake itoki tena. Una mahitaji ya kitu, hasa unatanguliza giza mbele yake. Kwenye maombi yako na Mungu akusaidie, unatanguliza bafumu. Uko bafumu kwa maombi, hautapata jibu. Jibu ni moja tu, kwenda kwenda vilindini, mko ndani ya Yesu. Mungu wako ni Mungu gani? Unamtumikia Mungu gani? Mungu gani? Shimama kwa Mungu imara, Mungu wa Meshaki na Abednego. Ona wanachochea moto mara saba, lakini Mungu alituliza hata moto siguse. Hivyo ndio anatulinda, anatufunika na uvuli wa Roho Mtakatifu. Kumbuka kitabu cha Luka ile 1, ile 2, 3 na 7. Mariamu anamwambia malaika, litakuwaje? Je, itaonekanaje? Itaonekanaje? Bado niko bikira, itaonekanaje? Anamwambia Roho Mtakatifu atakufunika na uvuli. Amen. Sisi ni hekalu la Mungu, tufunikwe na uvuli. Ndio maana tunapoomba hatuna woga na mashaka. Tunaomba Mungu mzima ambaye anatulinda, anatuzunguka. Maana kwa neema yake tunaishi sisi. Danieli Mungu akamwokoa kwenye tundu la simba. Katika kila jaribu usife moyo, Yesu ni jibu. Katika mahitaji yako usiogope, bado angali imara. Alimwokoa Danieli na tundu la simba, bado leo yuko. Iwe uzazi anazaa, iwe jaribu ya magonjwa analeta, hata upangai anajibu, nyumba analeta. Kila hitaji unakuwa nalo, kimbia kwake, yeye ni jibu. Amani ya Kristo ikutawale, ikuvike moyo, usife moyo, anatenda yeye. Neema hii na itake juu yako 2 na 3. Mahitaji yako bado hajachelewa, anajibu kila wakati yeye, kila siku na saa anajibu. Mwimbaji anasema sitasumbuka kwa baba yangu ananitunza na ananilinda. Jana imetoweka, lakini leo atajibu. Neema ya Kristo iwe na nyote, ikiwatakia baraka na amani. Tegemea Yesu, yeye ni jibu katika yote ndani yako. Na ukimpata yeye, umepata vyote katika mahitaji yako. Wote Mungu awatangulie na wasaidie. Ni Evangelist Fikirini kutoka kwa Uvira. Hapa tulipo ni kwenye Kibenge TV, ambayo kila siku kama leo utafuata ujumbe huu kila leo. Tuombe Mungu kwa mahitaji yako. Asante Yesu, uko Baba na si wana. Ulimtetea Danieli pangoni mwa simba. Kumbuka nchi yetu. Kumbuka msikilizaji, mtazamaji huyu ambaye ataona ujumbe huu kwenye mahitaji anayo, iwe ya upangaji gusa, iwe magonjwa gusa, iwe mahitaji ya uzazi gusa, iwe kuolewa gusa, iwe shughuli ya kazi za mikono, wewe ni jibu katika yote, ndani ya yote uko jibu wewe. Ikiwa vita katika ndoa zetu, wewe ni jibu, uko jibu wewe, uko jibu. Uko Baba bila mpaka, unajibu kwa wakati. Utujibu, jibu wewe. Magonjwa ya jibu, mahitaji mbalimbali ujibu. Ulionekana Babeli, uonekane kwetu kwa shida zetu. Ikiwa maombi ni jibu, utukumbuke kuenenda vinaganaga vile dini ndani ya maishani mwako. Neema ya Kristo na pendo la Mungu Baba liwe na wote ambao watatazama ujumbe huu na kusikia. Iwe msaada wa karibu kwa kila mmoja wetu. Neema inatoka mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen.
Ni Kibenge TV.